Habari wapendwa wangu na karibu sana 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 kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Kama kawaida kwenye hii channel huwa na share mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo, maisha. Tunazungumzia habari za mafanikio na namna ambavyo tu tunaweza kupiga hatua kutoka hatua moja ya chini kwenda kwenye hatua ya juu zaidi. Nakukaribisha sana, asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ninakushukuru mno kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na wewe ambaye unarejea kwa mara nyingine tena, umekuwa supporter wangu mkubwa katika kutazama hizi video na kuendelea kujifunza kwa pamoja. Nakushukuru sana. So siku ya leo kuna mdogo wangu ambaye ameniuliza anahitaji ushauri wa njia ambazo anaweza kutumia kuachana na mahusiano mabaya. Anasema yeye ni kijana wa kiume, lakini amekuwa katika mahusiano na binti fulani kwa miaka takriban miwili hivi, lakini kadiri anavyoona muda unavyokwenda anaona kabisa kwamba huyu mtu ambaye anahusiana naye si mtu ambaye anamfaa. Kwanza ni mtu ambaye ameweka masuala ya fedha mbele sana, kiasi kwamba wakati wowote ambapo kijana huyu anakuwa hana kiasi cha pesa ambacho huyo binti anakihitaji, inakuwa ni ugomvi mkubwa. Lakini ni mtu ambaye anapenda sana kumlinganisha na wanaume wengine. Anasema angalia wanaume wengine wanawafanyia hivi na hivi wanawake zao, lakini wewe haunifanyii. Kwa hiyo amekuwa na kulinganisha sana, kumlinganisha huyu kijana kwa namna alivyonieleza na wanaume wengine, akionyesha hao wanaume wengine wana thamani kubwa kuliko huyu au wako bora zaidi kuliko jinsi huyu alivyo. Lakini vile vile amesema amekuwa akimkosoa, anasema yani wewe, na wakati mwingine hata kumtolea lugha ambazo sio nzuri, kwa mfano kumuita ni mjinga, kumuita hana akili ya kutafuta pesa, kusema kama vile yuko kwenye mahusiano naye kama kumsaidia tu, lakini sio mtu ambaye anamdeserve na vitu kama hivyo. Sasa yeye anasema mimi kwa kweli huyu binti nilimpenda sana na bado nampenda sana, na ndio maana inaniwia vigumu kuachana naye, kwa sababu natamani sana angekuwa tabia zake ni nzuri na angeweza kujirekebisha, na nimepambana sana katika kumbadilisha, nimepambana sana katika kumrekebisha, nimepambana sana katika kumrudisha kwenye mstari na kumuonyesha kwamba anastahili kuwa namna gani katika mahusiano yetu na yeye kama mwanamke kwa ujumla. Lakini jitihada zangu zote kadiri ninavyojaribu kumrekebisha na kumfanya arudi katika njia sahihi, yeye ndio unakuta anaona kama vile ndio inakuwa ni chanzo cha ugomvi. Anaona kama vile yeye ninamkosoa visivyo sawa, anaona mimi ndiye mwenye makosa, mimi ndiye mwenye matatizo. Kwa hiyo inapelekea ugomvi kuendelea kuwepo mkubwa. Kwa hivyo nimeona nije kwako dada, kwa sababu nikisema niangalie kwa uhalisia, naona kabisa kwamba haya mahusiano hayana afya na wala hayatakiwi kuendelea. Lakini kila ninavyotamani kumwacha ninajikuta nashindwa, najikuta naanza tena kumtafuta. Yaani nimekuwa kama niko katika kifungo cha aina fulani hivi ambacho nashindwa kujua namna ya kujinasua. Kwa hiyo naomba unisaidie ili niweze kuachana na mahusiano haya na niweze kuendelea na maisha yangu. Pengine nitaweza kufanikiwa kupata mtu ambaye atakuwa ni sahihi. Hapa mimi nianze kwa kushauri tu kwa ujumla, na wengine watafaidika ambao wanajikuta wako katika mahusiano. Inaweza kuwa ni mahusiano ya mwanaume na mwanamke, ama wakati mwingine hata mahusiano ya kikazi, let's say partnership ambazo mnafanya kazi pamoja ama mnafanya biashara pamoja. Unaweza kujikuta mwenzako anakuwa tofauti na matarajio yako, anaenenda tofauti na namna ambavyo ungependa, na ukijiuliza kwamba uvunje labda hiyo partnership ama uvunje hayo mahusiano, ndo unajikuta unapata maumivu ambayo yanakupelekea kuendelea kuahirisha kuyavunja hayo mahusiano, japokuwa unajua kabisa ya kwamba Ni muhimu hayo mahusiano yakavunjika kwa ajili ya amani yako, kwa ajili ya furaha yako na kwa ajili ya mustakabali wako wewe mwenyewe na maisha yako. Nitashare tips chache ambazo zinaweza kumsaidia mtu yoyote ambaye anataka kuvunja mahusiano mabaya. Kwanza ni lazima ujiridhishe kwamba huyo mwenzako ndiye ambaye ana makosa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiria mwingine ana makosa, kumbe wewe ndio una makosa. Kwa scenario ya huyu kaka ambaye ameshare na sisi, ni kweli vitu vyote ambavyo amevitolea mfano inakuwa haipendezi kwa mtu kubehave namna hiyo. Kwa hiyo ni obvious kwamba huyu mtu si sahihi kwake. Lakini kuna wakati mwingine mwenzako anaweza kuwa yuko sahihi na wewe ukawa hauko sahihi, lakini wewe ndio unafikiri uko sahihi. Kwa hiyo ni muhimu, tip ya kwanza, kuchunguza na kuwa honest with yourself kwamba ni mwenzako kweli ndiye ambaye ana matatizo au ni wewe ndiye ambaye una matatizo. Au kama mwenzako ana matatizo, uangalie pia wewe unachangia kwa namna gani katika kumfanya yeye abehave hivi, in case kuna mambo yoyote ambayo unayafanya ambayo yanapelekea yeye kuwa hivyo. Lazima pia kujiridhisha. Lakini kitu cha pili, unatakiwa mtu ujipende na kujithamini na uthamini utu wako kiasi cha kutosha kukufanya usikubali kumruhusu mtu kuingia katika maisha yako na kukuharibia maisha yako. Unapaswa uwe unajipenda vya kutosha, unajijali vya kutosha, kuto kuruhusu mtu mwingine kuingia katika maisha yako, badala ya kukufanya ufurahi zaidi, uwe na amani zaidi, anakufanya uweze kukosa amani, uweze kukosa furaha, inakuwa si sawa. Kwa hiyo lazima uongeze kiwango chako cha kujipenda. Ukijipenda wewe zaidi, itakupelekea kuona pia kwamba hiki ninachotendewa sio kitu sahihi. Kwa hiyo inabidi nibadilishe, niachane na haya mahusiano. Inabidi nijiongezee mimi upendo kwanza na kujiangalia mimi badala ya kuthamini tu kwamba huyu labda nilimpenda kwa vigezo hivi, lakini nimekuja kugundua kwamba ana tabia zingine ambazo hazifai. Wakati ukiongeza upendo juu yako na kujithamini, lazima pia uongeze kiwango chako cha kujiamini. Kuna watu wengine wanakaa katika mahusiano ambayo hayafai, sio kwa sababu nyingine yoyote, lakini kwa sababu hawajiamini. Hawaamini kwamba wanaweza kupata wenza wengine, hiyo ikiwa ni kwenye mahusiano, lakini hawaamini kama wanaweza kupata partners wengine ambao wanaweza wakashirikiana nao katika biashara na wakaifanya ile biashara kwa mafanikio kama ambavyo wako na hawa. Kwa hizo ni scenario mbili. Lazima ujenge kujiamini, na katika kujiamini huko utagundua ya kwamba wewe unazo qualities nzuri ambazo mtu mwingine aliye sahihi atazi appreciate utakapokuwa naye, kwa sababu huyu ambaye uko naye sasa hivi, ndio maana tunaita mahusiano mabaya, yanakuwa mabaya ni kwa sababu yule uliye naye hathamini zile sifa nzuri ulizonazo wewe kama binadamu. Kwa hiyo ukiwa unajiamini utajua kwamba huyu siye mwanamke pekee hapa duniani, kama ananiona mimi sifai, basi ni muhimu nikamwacha akapata yule mtu ambaye anaona anamfaa. Lakini sio hivyo tu, nikamwacha ili na mimi niweze kutoa nafasi ya kuweza kupata mtu mwingine ambaye atakuwa ananifaa mimi zaidi kuliko huyu niliye naye. Kwa hiyo lazima ujiamini. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu kukizingatia ni kuwa busy na mambo yako ya maendeleo. Uwe una mambo ya maendeleo unayoyafanya, kwa sababu mambo ya mahusiano wakati mwingine yanashindikana kabisa kuachana na hayo mahusiano ya ajabu ajabu ya hovyo, kwa sababu mtu anachofikiria ni hayo mahusiano tu, hana kitu kingine mbadala ambacho anakifikiria. Hana kazi anayofanya, hana biashara anayofanya, hana chochote anachojishughulisha nacho zaidi ya kufikiria mahusiano. Kwa hiyo utakapojikuta kwamba uko bize na mambo mengine, itakusaidia hata kama hayo mahusiano yatavunjika, utaumia, Lakini kuwa bize na shughuli zingine na kuona mambo mengine yakikuendea vizuri itakusaidia wewe kuweza kupona nafsi yako haraka na kuweza kurudi katika mstari na kuweza kwenda katika njia ambayo unaona inastahili wewe kuenda nayo. Kwa hiyo hizi ni tips chache ambazo naamini kabisa mtu ambaye anataka kuvunja mahusiano mabaya ni lazima azifuatishe. Tip ya nyongeza ni kwamba ni lazima uwe mkweli na nafsi yako kwamba haya mahusiano nilitarajia yawe hivi, lakini hayajakuwa hivi. Yamekuwa tofauti na kinyume kabisa na matarajio yangu. Kwa hiyo hakuna namna nyingine zaidi ya kukubali kwamba haya mahusiano hayafai na yanapaswa kuvunjika. Kwa hiyo uwe mkweli na nafsi yako, lakini uwe tayari kuchukua hatua na uwe tayari kusimamia maamuzi ambayo wewe utakuwa umeyachukua. Nakushukuru sana kwa kuamua kutazama hii video. Asante sana. Kama huja subscribe, please naomba usubscribe na nipe mawazo yako pia, ungeweza kumshauri vipi au una tips zozote ambazo unaweza ukaongezea na wengine wapate kujifunza. Tutaonana katika video inayofuata. Poleni kwa kelele za kwenye background. Hivyo hivyo tunaendelea kupambana na tutaendelea kuboresha namna ambavyo tunafanya mawasilisho yetu hapa ili tuweze kuendelea kujifunza kwa pamoja kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu maisha. Video hii imekuwa sponsored na Aklash Products. Ikiwa wewe una biashara yako na ungependa kusponsor hizi video za YouTube unazoshare hapa, tafadhali wasiliana nami kwa namba nitakayoiacha hapo kwenye comment. Tutaonana kwenye video inayofuata. Bye.